Ni lazima ifikie level kwenye maisha upambanie kila kitu unachokihitaji. Yaani lile jambo, mtu, mahali au kitu chochote unachokihitaji lazima ukipambanie. Unataka shida, pambana upate shida. Lakini unataka raha, pambana upate raha kwenye maisha. Matokeo yale ulionayo ni jitihada ya mapambano yako. Kama ulipambana vibaya, umepata matokeo mabaya, lakini kama umepambana vizuri, umepata matokeo mazuri. Mapambano ya kuhitaji kitu kizuri muda mwingine ni kuacha kukifuatilia na kukifukuzia kitu kizuri. Na mapambano ya kupata kitu kibaya ni pale unapojitoa na kujikomba kwa kitu kizuri. Maisha yako hapa duniani lazima kuna kanuni uzizingatie ili upate kitu kizuri hapa duniani. Vitu vizuri vimejificha kwa kuviweka mbali, kutohangaika kwa ajili ya vyenyewe na kutovisumbukia, ila lazima utengeneze mvuto, thamani na nguvu kubwa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi kwamba focus kubwa kwenye maisha yako si juu ya kile kitu unachokihitaji. Focus kubwa kwenye maisha yako ni juu ya wewe unataka nini, uwe mtu gani na ubebe thamani gani. Inawezekana unajuta kwa sababu umeachwa na wapenzi wengi, unahangaika na kusumbuka kwa kuwa eti kwa nini umeachwa na watu uliowaamini, uliowapenda, uliowathamini. Lakini matokeo ya kuachwa wewe ni pale ulipojiacha wewe ukaanza kuwapenda wao. Unapojiacha na kujisahau wewe, unafungulia milango ya kuumizwa wewe, sio wale. Unaposhindwa kujipenda, hautopendwa. Unaposhindwa kujiamini, hautoaminika. Unaposhindwa kujikubali, hautokubalika. Watu wanaoongozwa kuumia, watu wanaoongoza kutopendwa, watu wanaoongozwa kutokubalika ni wale watu wana pasenti ndogo ya kujikubali, kujiamini na kujithamini, au hawajiamini, hawajithamini, hawajikubali na hawajipendi. Leo unahitaji mpenzi yoyote duniani akupende. Siri pekee ni kujipenda zaidi. Unataka mpenzi yoyote kwenye mahusiano akuamini, anza kujiamini. Unataka mpenzi yoyote akukubali na uwe ni nyota kwenye mahusiano, anza kutengeneza thamani yako. Thamani haipo kwenye watu wanaolia, watu wanaotia huruma, watu wanaoshindwa kupambania maisha yao. Chochote unachokihitaji sasa hivi sio muda wa kukikimbilia. Wewe kimbia, kitakukimbiza. Chochote unachokipenda kwenye maisha ukikikimbilia, kinakimbia, kinaenda mbali na kuanza kukulingia. Yeyote mpenzi anayekulingia ni pale tu ulipoanza kumpenda, ulipoanza kumjali, ulipoanza kumhudumia, ulipoanza kumthamini, ulipoanza kuonesha kwamba yeye ni bora, ni wa thamani na ana hadhi kubwa kwenye maisha. Hadhi ya mtu yeyote alionayo ni matokeo ya fikra zako, na ile hadhi ni wewe unampa, ila ukitaka kuichukua unaichukua. Na mtu yeyote ili asikudharau, asikuumize, asikuonee, asikupuuze, ondoa ile thamani uliyompachika kwake, inyofoe, irudishe kwako. Anza kujiona wewe ni bora, anza kujiona wa thamani. Lakini kujiona wa thamani kama hauboreshi maisha yako ni sawa unampigia mbuzi gitaa, ni sawa unaimba nyimbo ya kilio kwenye harusi. Maisha yako lazima uwe tayari kwenda kwa muda sahihi, wakati sahihi, ili ufanye maamuzi sahihi yatakayokupa matokeo sahihi. Njia ya maisha yako pekee ya kufanikisha ni kuacha kulilia mafanikio, ila ni kutengeneza mazingira kwa ajili ya mafanikio. Unahitaji mke sahihi, tengeneza mazingira ya kupata mke sahihi, boresha maisha yako. Unataka mume sahihi, tengeneza mazingira, kuwa na afya njema, kuwa na tabia njema, jithamini. Unataka ex arudi, Usimfate, usimwandame, usimlilie. Anza kuboresha maisha yako. Thamani utakayoiweka kwako ndo tiketi pekee ya kupeleka fimbo na kumchapa mpenzi wako, kumchapa ex wako na kumwendesha aanze kukufata na kukuandama kila mahali. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you shining like a star.